Kina mama kwa watoto wote walifika hapa, kila mmoja amejihami kwa mitungi, wakiwa na hamu tele tele ya kujipatia vya bwerere. Licha ya hatari iliyowakondolea macho, waliendelea kuyachota mafuta baada ya bomba la mafuta ya dizeli kupasuka katika eneo hili la Kanyamedha.
Langu ni kushukuru tu sababu ni Mungu ameleta. Bwana, maisha imekuwa imetufinya hapa, lakini kwa ile yenye nimechota nitauza, hata nitanunua unga bwana. So unajua hata bwana, hata ingeongezeka hata ikuwe salad pia bwana.
Ilikuwa inateremka kama maji. Sasa wakati huo huo watu wengine pia wakakuja, watu wakajaa mpaka watu, mimi nimechota mpaka nimetosheka, mpaka vijiko zangu zimejaa.
Iliwalazimu maafisa wa polisi kuwatawanya wakazi wa eneo hili, japo baadhi yao waliendelea kung'ang'ania wasisikie la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Watu wamezichota, wameziweka kwa manyumba bila kujua hatari ambayo pengine inaweza ikatokana na mafuta hii. Nimeona watu wameanza kufanya biashara hiyo na wanaifanya hivyo kwa sababu gharama ya maisha imepanda. Ukiona gasi ilipanda hapo jana, ilipanda, tuliambiwa inaenda kupanda leo. So wengi walifikiria kwamba ni mafuta taa wanaongeza kutumia kwa stove, japo si hivyo.
Bomba hili lilipasuka usiku wa manane, huku kampuni ya usambazaji mafuta ya Kenya Pipeline ikieleza kwamba usambazaji wa mafuta haujaathirika nchini.
Currently, this is diesel. It's not highly flammable, but also flammable. But we are here with the entire security committee of the sub-county and to secure the general area and make